Kwa jina naitwa Abdalla Ali Suti, ni diwani wa kata ya Mrijo. Tupo leo kwenye wiki ya maji kitaifa. Tangia asubuhi ya leo tarehe 21 mwezi Machi, tulikuwa tunapanda miti kwenye vyanzo vya maji. Tulianza shule ya msingi Kaloleni, tukaenda sekondari Mrijo, na kwenye maeneo ya taasisi. Na sasa hivi tupo hapa kwenye kisima cha maji Mrijo Juu. Tunaendelea na wiki ya maji ambayo ilianza tarehe 16 mwezi Machi mpaka tarehe 22 mwezi Machi. Na ujumbe wa wiki ya maji ni kuwa uhifadhi wa uoto wa asili, uhakika wa maji. Kwa hiyo ujumbe huo ndo tunaenda nao ndani ya wiki hii ya maji kitaifa.
Kwa majina naitwa Waziri Rajabu Ntala, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mrijo. Ama jina la kazi naitwa Mzee wa Kisimati. Wiki hii ya maji ambayo na sisi kikata tunaendelea na taratibu za upandaji wa miti. Kama mnavyojua kauli mbiu yetu uoteshaji wa asili, vyanzo vya maji, na tunasema kwamba maji bombani.
Kwa majina naitwa Farida Omari Lale, ni mkazi wa Mrijo Juu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia afya njema tukafika au tukashiriki kwenye zoezi la leo ambalo ni la upandaji wa miti kwa ajili ya kutunza mazingira ya vyanzo vya maji. Mama ametuona sisi kina mama wenzake ambao tuko mbali, lakini hapana, akasema lazima niwaone kina mama wenzangu. Tunamshukuru sana, ametuona. Pia sintawasahau au sintaisahau Wizara ya Maji, naye imepambana ilivyopambana, akasema lazima tufike Mrijo Juu kwa ajili ya kina mama wa Mrijo Juu. Sasa ili tutunze lulu, basi kina mama inabidi tushirikiane na kina baba, tushirikiane kutunza lulu yetu hii iendelee mpaka vizazi vijayo. Leo hii tuko kwenye zoezi la upandaji wa miti ambayo ni uhifadhi wa uoto wa asili kwa uhakika wa maji. Mradi tumeupata ni sawa, lakini kuna vikongwe, kuna watoto ambao hawataweza kuja kuchukua maji huku bombani ni mbali. Basi mtusogezee huduma hii ifike nyumbani.
Kwa majina mimi naitwa Juma Rajabu Msami, ni mwenyekiti wa kijiji Mrijo Juu. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia akatupa afya njema na uzima, tukao tumefika kwenye mradi huu hapa kwenye kisima hiki cha maji Mrijo Juu. Kwani leo tulikuwa na siku maalum ya kupanda miti, kwani ni siku ya maji, uhifadhi wa uoto wa asili kwa uhakika wa maji. Naamini sisi tumelifanya hilo kama kijiji, tumepanda miti. Nashukuru kwa viongozi ambao wamekuja hapa kulifanikisha hilo. Kwa hiyo kama kijiji tumefanya hilo, na pia nimshukuru Mheshimiwa diwani ambaye tuko naye hapa Abdalla Suti, nimshukuru mwenyekiti wa chama ambaye ni Waziri Rajabu Ntala ama jina maarufu Mzee wa Kisimati kama anavyojiita yeye. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni kwa kazi tunazozifanya, lakini pia nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunasema mitano tena kwa Mama Samia. Huyu mama ni mtu wa ajabu, anatumia foara. Naamini kwa sisi ambao tuko huku chini tunaona kazi anazozifanya. Naamini kwa uhakika wake wa kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais, na sisi ambao tuko huku chini ambao tunafanya kazi zake kwa uweledi mpana na kuyafanya yale ambayo anatuagiza, sisi kazi yetu kubwa ni kutekeleza kama viongozi ya kwetu tumetekeleza. Tunamwomba sana Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia sasa jambo moja ili ambalo tunalo kwa sasa, maji tumeyapata na tunayanywa haya maji hapa yalipo. Tunamuomba kwa heshima na unyenyekevu na utii aweze kutusaidia maji haya yasogee, hususan kwa wananchi. Na pia Mheshimiwa Rais anatuasa sana tutunze mazingira, nayo yatatutunza, kwa sababu sasa hivi tunatumia nishati mbadala. Tuepuke kutumia kuni kwa sababu ndo tunakwenda kuharibu vyanzo vya maji. Utakuta miti inakatwa, miti inafanyiwa nini, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais amezindua sasa nishati safi ya kupikia ambayo ipo tunaitumia. Lakini niwashukuru sana viongozi wangu wa RUWASA wakiambatana na kiongozi wao mwenyekiti wa CBUSO ambao tunao kwenye kata ya Mrijo, wanafanya kazi kwa uweledi mpana. Mheshimiwa Engineer Robert amefanya kazi kwa uweledi mpana. Viongozi wa mkoa wamefanya kazi kwa uweledi mpana.
Jina Majina naitwa Mursali Rajabu Msami, ni mkazi wa Mrijo Juu. Kwanza nipende kwa washukuru viongozi wote wa kitaifa, wa Wizara ya Maji na RUWASA wilaya. Nishukuru pia kwa kuhudhuria siku ya leo katika zoezi la upandaji miti katika siku ya wiki ya maji. Sisi tunajitahidi kama wanakijiji kutunza maeneo ya chanzo chetu cha maji, na ndio maana tumeweza kupanda miti na leo tena tumepanda ili kuhakikisha chanzo hiki cha maji kinaendelea kuwa salama kwa kizazi chetu na vizazi vijavyo.
Kwa majina anaitwa Isaac Oscar Mgina, ni polisi kata ya Mrijo. Nipo mahali hapa kama kiongozi wa ulinzi na usalama kwa kata hii ya Mrijo. Wote kwa pamoja tunatambua umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, na kwa kuhakikisha hilo tumeshiriki katika wiki ya maji kwa vitendo. Tumeweza kupanda miti katika shule mbalimbali, katika maeneo muhimu katika chanzo hiki cha maji ambacho ni chanzo kinachokwenda kupeleka maji katika kijiji cha Mrijo Juu. Ombi langu mimi kwa wananchi wa Mrijo, na sisemi wananchi wa Mrijo kwa maana ya Mrijo Juu, nasema wananchi wa kata ya Mrijo wote tukawe mabalozi wa kutunza mazingira. Mimi kama polisi kata napenda kuhakikishia kwamba hapata kuwa na mtu yoyote atakaye subutu kuharibu miundombinu ya maji na miundombinu mingine ya serikali. Ombi langu kwa viongozi wenzangu, tutenge muda kutembelea hii miradi ya maji, kwamba na kutembelea kwake manake unapofika katika chanzo cha maji, wewe kama kiongozi manake unajua maendeleo kwamba nini kinaendelea na nini kinafanyika. Kingine, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Afande Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika kutenga pesa nyingi katika miradi ya maji.